Naam, karibuni sana wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV ikiwa ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Ni tarehe 7 za mwezi wa 10 2025. Majira ni hayo hayo nakwambia Afrika Kati na Afrika Mashariki. Ni ndugu yako hapo Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Baba la baba mzee wa Ngwasu mama yuko kurushia haya matangazo all the way from DRC. Kama unavyoelewa, kipindi hiki habari na maelezo anga siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapa Roger Seko Rafael. Bwana, karibu sana.
Asante sana na shukrani tena kwa kuwa moja kwenye kipindi cha habari na maelezo.
Habari za mchana, mishe imekuwaje?
Ni salama kabisa, na ndio hivyo tena, habari zipo nyingi sana ambazo leo huenda masubscribe wetu watafurahi sana, watanufaika na mengi.
Ewan, Uvira depuis jana juzi usiku ya kulililele masasa ya nyie watu wa Mulongwe, nini kilitokea kule Mangambo yenu?
Niseme kwamba ilikuwa sitofahamu tu ndogo ya askari ambaye alipoteza nidhamu na ndio hivyo ikafanya, lakini baada ya hapo wazalendo nadhani walimetrize na wakamchukua na kumpeleka kwa vitengo ambavyo vinavyohusika ili wapate kumhoji kwa nini amepiga masasi kiholela.
Alikuwa ni askari wa Fardc.
Ndiyo, ilikuwa ni askari wa jeshi la taifa.
Sasa watu wa M23 wanasema wamekamata Uvira.
Nadhani ule mdomo tu kwa kupiga mwingi.
Hey, watu wamekamata Uvira. Oh, Uvira tombe, tuko Uvira, tuko Uvira. Tuko Uvira wapi? Bwana hawa jamaa. Sasa hapa tuko na taarifa mbalimbali na nafikiri hizi tutakwenda kuzichambua. M23 wamefungua mashtaka dhidi ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Hiyo ni habari nyipya kabisa, habari nyipya kabisa ambayo ipo.
Yeah. Na pia mapigano ambayo yako yanafanyika huko maeneo ya Shabunda, Walungu na pia debordement, ile kupita shortcut ya M23. Walideborde kwenda kuangukia Kilembwe, lakini walikutanana na moto mkubwa sana kiasi kwamba wakasambaratishwa vibaya mno. Vijiji vinne vimerudi mikono ya wazalendo pamoja na Fardc ikiwemo Chishadu, Chulwe, Bukarakara, nini, Lubimbe. Yote hii ni kutokana na mapigano makali ambayo yamefanyika. Kuna hili swala la pori la Kibanda Mangobo. Kibanda Mangobo ni pori kubwa ambalo liko ndani ya Shabunda na humu ndani mlifanyika nini? Tuseme mlifanyika vipigo vitakatifu kwa magaidi wa M23 na hiki hawatosahau kitu. Unahisi kwamba hiki kipigo ambacho walikipata, je, watarudia tena ama wataweza kuweza kujifunza kwa nini tulipata sheki hivi?
Kwa maelezo yangu niseme kwamba kufuatana na hiki kichapo, wakiwa kama ni binadamu wa kawaida na wazana watarudi tena. Lakini kwamba wakiwa wataelekea na ile masuala kusema kwamba wao wana hasira, watamalizisha watu wao bure, na wakati kila wakati wanapigwa kichapo kitakatifu. Niambie, kuna watu wengi sana wamefariki hapo maeneo ya Shabunda, hapo masuala ilikuwa ni maeneo ya Kibanda Mangabo ambapo vichapo vilikuwa vingi sana, na ukiangalia hapo kumepigwa ukuta wa ajabu. Na ikumbushe kwamba maeneo ya Shabunda ni maeneo ambayo inakuwa na madini mengi sana. Na hii ni baada tu ya kushindwa kutoboa maeneo ya Katogota, lakini wamejielekeza huko Shabunda ili kunyang'anya kujifocus huko.
Yeah, hilo swala tutaligusa kwa ndani sana. Kabla tujaenda mbali sana, kwanza niseme shukrani kwa wote ambao wako wanatutizama. Shukrani sana kwa Jidi Kizenga Tembele, kwa King Sele, Kizabe Ayeba Mashaka Yamba Didone Butoto Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine, Akashosti kutoka Australia, da Feza, da Letesha, da Irene, da Asha, Akis Kandeki, Simwe Baguma Samuel from Czech Republic. Wote hao kunasikiza Baraka1 TV. Na pia tunasikia vizuri sana kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Europe, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Tuanze na hili swala la kufungua kwa mashtaka dhidi ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na magaidi wa M23. Motivation yao ni nini? Kwa nini wameamua kumfungulia Rais Felix mashtaka wao kama magaidi wa M23?
Nadhani kwamba motivation yao ni kuona kwamba baada tu, ikumbushe kwanza ni siku tu chache ambapo wamemkondane Amor, kiongozi wao mkuu ambaye anaitwa Hippolyte Kanambe. Na ukiangalia wao baada ya kuona vile, kwa nini tu government ya Kongo itakwenda kuonea kumkondane, acha na sisi Tumkondane rais sasa upande wetu sasa. Inakuwa yani ni masuala ya upinzani na kufuatiliana jinsi hao wamefanya hivi, wamefanya condamnation ya mort na sisi tufanye condamnation ya mort kwa sababu na sisi tuko na government hapa. Lakini M23 sio nchi, ni magaidi Na sio serikali, na haijulikani na nchi yote, kwa sababu ukiniambia kwamba utatoka na hii mapassport yao wenyewe walifanya wa kiujanja ujanja ya kibabe babe, asime washakuwa na mapassport ya M23, asime utaelekea nchi yote ile.
Na sio serikali.
Sidhani kwamba kwa nchi itakubalia, kwa sababu hakuna rapport diplomatique ya M23 na nchi zote zingine, isipokuwa tu mazungumzo ya Doha ndio kisha waonesha sehemu fulani, lakini sidhani kwamba kwa nchi za kukubalia kwamba wewe uko mwananchi wa M23, sio nchi.
Na kama hiyo nani hizo pasipoti zao zitatumika ni Rwanda na Uganda na Kenya, kwa sababu ndio wenyewe nani wa M23.
Ndio njoo wa baba zao hao wanawasaidia, ndio maana inatakiwa kutumika kama maeneo. Niseme kwamba masambo hiyo kwa wale ambao ni Wafaransa, niseme kwamba ni kutokuwaza kama akili ya watu wazima. Utafanya masambo aje kwanza kwa kosa gani? Kuna kosa ambazo wametoa hapa, wamezungumza kwamba Rais Felix Tshisekedi amehusika kwenye mauaji ya kimbari, si mauaji ya kuwaua wazalendo, mauaji ya kuua wafungwa wa gereza la Makala. Ile yote ni mojawapo ya makosa ambayo wanasema kwamba wanamshtumu Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Na ukiangalia hayo makosa yote, je, ina nafasi hapo katika masambo yao? Rais Felix Tshisekedi ameua wazalendo. Je, kwa nini tangu lini wao M23 wakaanza sema kwamba watasapotiana, watatoa maamuzi ya kusema kwamba kusema rais ameua wazalendo?
Wazalendo watasupport. Kwa hiyo sasa ndio walikuwa watetezi wa wazalendo.
Wanakuwa watetezi. Je, ndio kusema kwamba wanakosa kwa kukimbilia waanze ona kwamba wajipelekeze kwa wazalendo ili kwamba maeneo yote wazalendo wakiwa wako waone kwamba hawa watu huko walifanya masambo ya kutusapoti.
Au jamaa tuko nao.
Yani wako upande wetu. Ni ile ni sawa ya kumpatia mtoto pipi kwa kumwahidi kitu ambacho hakitakuwepo, kisha baadaye unampa pipi. Ndio hiyo masuala ya M23. Niseme tangu lini M23 ikasapotiana na wazalendo?
Na wazalendo haiwezekani.
Ni sawasawa na mapepo pamoja na mambo mengine, ni mambo hayawezi yakaeleweka.
Haiwezekani.
Na kusema kwamba ameua wafungwa kwenye gereza la Makala. Je, wako na preve ambazo zinaeleweka kwamba aliua wafungwa? Na hiyo mauaji ilifanyika wakati gani?
Eske rais anaweza kuua mfungwa? Eske rais anaweza kuua mzalendo? Bora hata wangesema kwamba complicité.
Na wao
Unaona?
ndio.
Hapo ingeweka kwamba alihusika kuunda njama, lakini kusema sema aliua direct ya rais hao, na hajawahi kutokea. Sasa kama ni watu ambao wameishiwa.
Na niseme kwamba wana kompetensi gani ya kufanya masambo?
Yeah.
Wana sheria gani ambao watakuwa wako nao? Je, ni wale wale wakongomani wetu ambao katika maeneo yao ndio watawafanya wanamkuja mtusaidie katika masambo hii? Juu hiyo masambo yao kwa upande wao kwenye macho ya ulimwengu mzima, ukitaka pitisha kwenye media ambazo ni za Occidental ambazo zinawasapoti, zikipita nchi ambazo zinakuwa na akili timamu itasema kwamba hawa watu hawajui kitu gani wanachofanya, ni kwamba wako mchezo.
Yeah.
Muko kwenye masuala ya vita, kila siku mnapoteza watu wenu kwenye shamba la mapambano, aisha baadaye mnachana na hayo. Hivi Kinshasa alifanyaka kwanza masambo, chunga sisi tufanye masambo kwa upande wetu, tumuonyeshe kwanza Tshisekedi kwamba sisi tunaweza tukamshtumu na tukamhukumu. Utahukumu Tshisekedi kama nani? Rais wa nchi, hakuna korti kuu ambayo inaweza kuwa na mamlaka ya kumhukumu katika nchi yake.
Hakuna.
Ndiyo, kwa sababu ukiangalia rais wa nchi anatakiwa njoo kuhukumiwa na jumuiya, niseme CPI, ndio anatakiwa kumhukumu, ndio anakuwa na hukumu marais.
Ya kimataifa.
Yeye hakuna, kwa sababu hata kwenye titre ambayo rais anapewa wanasema kwamba ni le garant de la nation, l'autorité suprême, magistrat suprême, yani yeye ndio anatoa maagizo kwa wengine ambao ni wakubwa wa mahakama yote ile, yeye ndio anatoa maagizo, yeye ndio jaji mkubwa katika nchi yake.
Yeye ndio jaji mkubwa. Na hii wasema neno la rais ni sheria.
Sasa nyinyi mnakuja kusema kwamba mtamsambisha, mtafanya masambo na kumhukumu katika nchi yake.
Bana lewa basha kunywa sababu na ni hizi makaribu na hii makiri so na kanyanga kapita mbele shaingia mbichwa.
Je, nikisema kwamba wao kufanya hivyo vitu ni kusema kwamba Wameelekea njia mbaya.
Ni ulevi. Tukiachana na swala la ulevi, maana hili kwangu mimi ni swala la ulevi, wamelewa. Mapigano yamefanyika maeneo ya Shabunda. Shabunda, M23 wameshindwa kuvunja Uvira, wanakimbilia Shabunda. Kwa nini wanakimbilia Shabunda?
Hiyo ni baada ya kuona wamepoteza watu wengi sana katika maeneo ya mapambano. Ukiangalia hata siku zilizopita walitaka kujitahidi, lakini wako napata vichapo ambavyo nimesikia umesema katika neno nzuri sana, vichapo vitakatifu.
Vipigo vitakatifu.
Yaani kwa kupigwa hadi hasira unazimalizia maeneo yako. Ndio. Na ukiangalia wao wameanza mapigano. Niseme kwamba mapigano hayo sio kusema kwamba ni wao ndio wameyachokoza, ni wazalendo ndio walikuwa wanawafurusha kuwapiga vizuri. Sababu wakapenda wariposte ajabu, lakini wazalendo walikuwa wamejitahidi, wamejipanga kwa hali na mahali. Na wamepigwa kweli vichapo vitakatifu kwenye maeneo ya Kibanda Mangabo, kama vile usema ni maeneo ambayo iko ya pori kabisa, maeneo ya Rutshuru.
Ya ile ya pori kubwa.
Na ikumbushe kwanza kwamba maeneo ya Rutshuru ni maeneo ambayo iko na madini mengi sana.
Shabunda huko.
Maeneo ya Shabunda huko kuna madini mengi sana.
Shabunda.
Na ukiangalia kwenye mapambano hayo wamepoteza watu wengi sana, watu wengi sana. Niseme kwamba watu hawa M23 wana roho ngumu, lakini kuna siku moja hiyo roho yao itakuja kuwadai, siku moja itawakosti.
Mimi najua
Kwa sababu wamepoteza watu wengi sana kwenye mapambano hayo, na imeonekana kwamba pale kulikuwa kuna ukuta ambao kwenye historia tulisoma kwamba kuna ukuta wa Berlin, ukuta wa ajabu. Wamekutana nacho na kichapo na wamepoteza wengi na wamerudishwa nyuma sana.
Leo hii kwanza Rwanda wanawake wako wanalia kila kukicha. Unaona, wanalia sana kwamba watoto wao, wanaume zao wako wanakuja Kongo wanaisha mpaka leo hii wako wanalia. Kwa hiyo sisi kwetu nafikiri hatuna cha kupoteza, ni wao ndio wanakuja kutuvamia na kile ambacho wanakutana nacho kinakuwa ni haki zao. Kuna debordement pia ilifanyika Kilembwe M23.
Ndio, niseme kwamba kufuatana tu na hii ambayo unasema kwamba kuna wajane wengi sana kwenye nchi ya Rwanda, kufuatana na ripoti ya mwezi wa Mei kama sijasahau ya organization ya Umoja wa Mataifa ambayo inahusika, ya Umoja wa Mataifa vile inahusika na masuala ya haki za kiutu, Human Rights Watch, imezungumza kwamba mwezi wa 5 kumeongezeka makaburi mengi sana ya viongozi wa Rwanda Defense Force katika shamba la wafu la huko Kigali, mji mkuu wa Rwanda.
Ya wanajeshi Rwanda.
Hii ni baada ya kuonesha vile vile ripoti hiyo ilionyesha picha ambayo ilionyesha makaburi yameongezeka, maofisi ambayo wamekufa. Lakini wao huko kwenye mapambano huko DRC ambapo wanatumwa wanaonyesha kwamba hawafi. Na wakati wanakufa. Ndio maana Rwanda imeshakuwa nchi ya wajane wengi sana, wengi sana, ambayo sijui kwamba itakuwaje katika siku zitakazokuja.
Ile pale itakuwa ni pia mwanamke tu. Wewe kwa wale wenye kutaka kuzaa, ukiingia tu Rwanda kwa mwanaume ujue hautatoka mzima.
Ndio.
Itabidi kwanza uhudumie wanawake kama ni 20 kwa siku moja. Kwa hiyo kwa ni hatari.
Wajane watakuwa wengi sana.
Pole sana kwa serikali ya Kigali kwa kuendelea kuuisha watoto wao. Debordement ilifanyika maeneo ya Kilembwe ambako M23 walijaribu kuvunja hivyo kupita Kilembwe, lakini walikutana pia na kizingiti kikubwa na wakapigwa. Fardc na Wazalendo wamefanikiwa kuchukua vijiji vinne ikiwemo Chishadu, Chulwe, Bukarakara pamoja na Lubimbe. Ushindi huu kwa Fardc na Wazalendo una maana gani?
Ushindi huu ni kuonyesha kwamba wazalendo na jeshi la taifa Fardc wako tayari na hawatoachilia tena hata sehemu yoyote ile ishikiliwe na magaidi hawa ambao simu upande wangu nasemaga ni wapumbavu wa M23 ambao nadhani itasaidia kama mbolea kwao katika vizazi vijavyo ambao watapandaga mihindi sehemu hiyo ambao kila siku wanapoteza watu na wajifanya kwamba wapotezi. Niseme kwamba kichapo hicho ambao mmekutana nacho katika kijiji cha Kishandu, Chiliwe na Bikarakara na Lubinde, niseme kwamba ni kichapo kilikuwa cha ajabu sana, kwa sababu kumepigwa mtuto na risasi za ajabu. Na watu hawa ukiangalia katika swala lao na ukiangalia kwenye mapambano, wanachaga kwenye mstari wa mbele wananchi ambao hawana hatia, ambao walivalishwa mateni, manguo za kijeshi na ndio waenda fariki bure. Na mstari wa pili wa Uganda na mstari wa tatu wanakuwa sawa, wakiona kimoto kimekutana kule ndio wanakimbia.
Ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii katika siku zilizopita ni kwamba walikuwa wameonyesha kwamba wanafika katika maeneo ambapo ukiangalia kwenye video hiyo ni maeneo ambapo sisi wamoja watangazaji tuchawe kupapita. Ni maeneo moja ya pori hivi kwenye kulikuwa kuna maji mengi sana. Walikuwa wanavuka katika maeneo hiyo, lakini sasa ukiangalia viongozi ambao wanaongoza wazalendo katika maeneo wanajua hayo maeneo vizuri sana kuliko wao. Na ndio maana wamekutana nacho kabisa kizungumkuti cha ajabu, na ndio maana wameupoteza wengi sana. Na ukiangalia yani ndio kusema kwamba jeshi la taifa ya Fardc na wazalendo wako bien determine na wako na collaboration ya ajabu ili kuonesha kwamba hawa watu hawatafika tena maeneo ambao wanataja na wako wanatumaini kufika.
Cha kumalizia hapo ambacho kunacho?
Cha kumalizia ni kusema kwamba ili tu ni kusema kwamba magaidi hao wa M23 baada hiyo jana hakuna hata silaha ambao niseme kwamba baada ya hiyo mapambano ya jana kumeonekana ukimya kabisa kwa upande wao.
Wameonekana wametulia.
Wameonekana kimya, na baada hiyo jioni ndio kiongozi wao mmoja akaanza kushtunu Rais Tshisekedi kusema kwamba anaanza fanya masuala ya kuorganize machampionnat ma 47e sommet ya CAF. Na wakati wananchi wanafariki huku nini nani umoja wapo maendeleo. Na tangu lini wao wakajihusisha na vitu ya rais? Na wakati wako wanasema kwamba watarenverser pouvoir ya Tshisekedi, na wao wanakuwa wanajihusisha na mambo ya nchi kivipi?
Ya, nafikiri ni kauli moja tu hapo ni kwamba ni kuishiwa, sababu mtu akiishiwa anaendaga na tapatapa, mara guse huku mara guse huku mara guse huku mara guse huku. Nafikiri kwa hizo dakika zetu 15 tumeingia dakika 16, tunaishia hapo kwa mchana huu wa leo. Mengine tukutanane saa 12 kwenye mitazamo yetu na baadaye saa 12 kwenye Amka na Baraka1 TV asubuhi. Habari zetu na maelezo kwa siku ya leo tuishie hapo. Chao chao, mimi ni Rajabu Akili Kabonge, the one and only town DJP. Niko na ndugu yangu hapa Roger Seko Rafael, mmoja kati ya waandishi adimu sana wa habari tarafani jijini Uvira kwa masuala yetu ya siasa pamoja na mapigano ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana, tukutanane majira ya saa 12. Chao chao.